Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kesho inatarajiwa kutengua au kutotengua uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wa kufutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na Jaji Sam Rumanyika, ambapo upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watatu huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanane. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Mapema upande wa mashtaka umeweka pingamizi katika rufaa hiyo kwa kutoa hoja tatu za kutaka rufaa hiyo itupiliwe mbali. Miongoni mwa hoja iliyowasilishwa na wakili wa serikali Dr. Zainabu Mango amesema taarifa ya kusudio la kukata rufaa siyo sahihi, huku akibainisha kuwa kifungu cha sheria kilichotumika katika kusudio la kukata rufaa hakiipi mamlaka mahakama kusikiliza rufaa hiyo kwa sababu siyo sahihi na hivyo inapaswa kutupiliwa mbali. Akijibu hoja za upande wa mashtaka, wakili wa utetezi Peter Kibatala amesema kuwa pingamizi lililowasilishwa na upande wa jamhuri halina mashiko yoyote, badala yake rufaa hiyo ipo mahakamani kihalali. Pia Kibatala amesema wao waliwasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa kwa njia ya mdomo na kwamba hawakusema kifungu kinachotajwa na upande wa mashtaka ndicho kinaipa mamlaka mahakama kusikiliza rufaa hiyo, bali walikitaja kuwa kinaeleza hatua za kuchukua kwa uamuzi ule wa kufutiwa dhamana. Baada ya mvutano huo wa kisheria, Jaji Rumanyika akaahirisha kesi hiyo hadi Novemba 30 ya mwaka huu. Washtakiwa hao wawili namba 1 na namba 5 walifutiwa dhamana Novemba 23 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Wilbard Mashauri kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana hiyo. Katika kesi ya msingi iliyoko katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.